Leo anakuja mtu anaweza akasema lolote, mtu akataka mtukane mtume akasema mtume sawa, akataka atupe sifa za mtume sallam sawa, kwa sababu hawaelewi yale maneno ya wanazuoni. Wanazuoni wana maneno makubwa wanaoyasema kwa sababu ya takwa na maaba yao, wewe huwezi kuyaelewa, hasa wewe ambaye tayari kichwa chako kifupi. Mmoja katika maneno wanazuoni mkubwa katika wajukuu wa mtume, amsifu mtume sallam, alisifu mpaka yeye mwenyewe akajisifu akasema wana alisamaa baneha, mnaona? Alafu akasema wanarul jahimu tfiha, mimi mbingu baneha. Ukitafsiri utasema mbingu nimezijenga mimi na moto wa jahimu tfiha na uzima mimi. Unaweza ukasema kufuru, hujamuelewa. Anaposema wana alisamaa baneha, mimi nimejenga hizi, Mwenyezi Mungu hivi vitu wote kavijenga kwa sababu ya nini? Yangu mimi, yani sisi wanadamu Mungu katengeneza kwa sababu yetu sisi. Na ukisema narul jaimu tfiha, moto wa jaimu nitauzima, mtu anasema kufuru, ataweza kuzima vipi? Moto unazimwa kwa ibada na kumlilia Mwenyezi Mungu. Ukifanya ibada au kuunguzi moto, sasa hujauzima. Sasa kuzima si lazima uzime hivi kwamba haukuunguzi. Tumsalie Mtume Muhammad. Wakubwa walikuwa na maneno haya, wale mawalii. Sasa haya maneno wewe ambaye mwenzangu na mimi unaweza ukapotea.